Tumeiomba ubalozi wa Marekani wawaambie ukweli wanapotaka kujua, kwa sababu Marekani, taasisi za Marekani zikitaka taarifa zitaanza na balozi wao hapa nchini. Kwa hiyo tumemuomba awaambie ukweli kwa barua hii, kwa hoja humu, kwamba wanaye mhalifu anayetumia uhuru wa Marekani kusababisha watu wafe huku Kenya, wanao wahalifu wanaotumia uhuru wa kujificha Kenya kusababisha watu wafanye vurugu Tanzania,
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
walioua wale watu kama tunataka kutenda haki, na wale waliochochea. Yaani yule mtu ambaye alikaa miezi 6 anaandika kwenye mitandao, anaandika, anajenga chuki, yule ni mtuhumiwa sawasawa na yule mtu ambaye tunataka tumtuhumu kwa kuua. Ndiyo maana mauaji ya Rwanda waliofungwa ni walioua na waliochochea, wakiwemo wanahabari. Mtakumbuka vurugu zote zilizotokea duniani, watu wote waliohusika kuna pande mbili. Kwa sisi tunaitaka ubalozi wa Marekani, pamoja na kuheshimu utawala bora, pamoja na kuheshimu freedom of expression. Sisi tunaamini freedom of expression haina maana kuwa ni freedom of violation. Unaweza ukawa na uhuru wa kuzungumza, unaweza ukawa na uhuru wa kueleza hisia zako, lakini lazimu misingi ya unaozungumza. Leo watu wote waliosababisha watu wao wanaosema wamekufa wafe hawasemwi. Waliosababisha watu kufa ni Maria Sarungi ambaye amekimbia kutoka Kenya, amekimbilia Scandinavia. Waliosababisha watu wafe ni kina Mange. Sasa sisi tumeona tusihangaike nao, tufate balozi zao kule walipokaa, tuwaambie nchi zenu zina amani, zina furaha, lakini ardhi yenu inatumika kuleta vurugu Tanzania. Ardhi ya Marekani inayomhifadhi Mange, Mange analeta vurugu Tanzania, amesababisha watu waumie, amesababisha watu wafe, amesababisha miundombinu iharibike, lakini yupo ardhi ya Marekani. Kwa hiyo tunaamini Marekani sifa yake haitunzi wahalifu. Tunaamini Marekani haicheki na wahalifu. Ndio maana inapambana dhidi ya ugaidi. Ndio maana inapambana kikali dhidi ya uhujumu uchumi. Kama mfahamu hizi sheria za uhujumu uchumi, utakatishaji fedha, zote zimeanzia Marekani. Kwa sababu Marekani hawana udugu na wahalifu. Sisi Tanzania tunaye mhalifu ambaye ni Mtanzania mwenzetu, amejificha Marekani. Tumeiomba ubalozi wa Marekani wawaambie ukweli wanapotaka kujua, kwa sababu Marekani, taasisi za Marekani zikitaka taarifa zitaanza na balozi wao hapa nchini. Kwa hiyo tumemuomba awaambie ukweli kwa barua hii, kwa hoja humu, kwamba wanaye mhalifu anayetumia uhuru wa Marekani kusababisha watu wafe huku Kenya, wanao wahalifu wanaotumia uhuru wa kujificha Kenya kusababisha watu wafanye vurugu Tanzania. Kwa hiyo huo ndio msingi wa hoja zetu, na tumeanzia kwenye balozi. Tutakwenda kila wanapopita watu wote wasioitakia mema taifa letu. Tutakwenda kwenye jumuiya za kimataifa, tutakwenda kwenye jumuiya za kikanda, tutakwenda kwenye jumuiya za kidunia kuwaambia taarifa mnazopewa na wanaojiita wanaharakati, kwanza ni za uongo, lakini pili zimekaa upande mmoja, zinaegemea kwenye kuchafua taifa. Baada ya kusema hayo, nafikiri nimeeleweka. Sisi MESIRA mmetuelewa. Tunahitimisha kwa kuambia kwamba tunahitaji tushirikiane wanahabari, tupiganie taifa letu. Watu wote wanaohamasisha vurugu hawapo Tanzania. Mimi na wewe ndio tulijifungia ndani tarehe 29, hatukuweza hata kuandika habari kwa zaidi ya siku 4. Mimi na wewe ndio tarehe 29 watoto wetu hawakwenda shule kwa zaidi ya siku 4. Wenzetu waliendelea na shughuli zao kama kawaida, walipata walichokuwa wanakipata kama kawaida. Sisi tuliokuwa ndani ni sawasawa na watu ambao wapo kwenye ngoma, ndio tunajua uzuri Na ubaya wa mdundo wa ngoma. Tukemee. Tunazitaka taasisi mbalimbali, tunazitaka jumuiya mbalimbali hapa nchini, kama ambavyo zinakuwa haraka kukemea changamoto zinapotokea wakiona serikali imefanya makosa, ndivyo ambavyo tupaze sauti kwa pamoja kuiambia jumuiya ya kimataifa imeshikilia wahalifu, watu ambao wanahamasisha vita, watu ambao wanasema bora nchi ipasuke ili fulani ashindwe. Hao sio watu wa kuwashikilia. Wanatakiwa waje hapa wajibu tuhuma za kusababisha vifo kama ambavyo watuhumiwa wengine wanafanya. Baada ya kusema hayo, naomba nikaribishe maswali. Hii barua tutawapa nakala kwa sababu ina nakala kwa umma na taarifa kwa vyombo vya habari ipo, tutawapatia. Tunataka muambie Watanzania kwamba kuna Watanzania wameamka, hawapo tayari kuona nchi yao inapotea. Karibu ndugu yangu.
Asante Bwana Habibu, tukushukuru. Kwanza hongereni kwa kile ambacho mnadhani kinakwenda na dhamira njema kwa maslahi ya taifa, lakini nataka kufahamu, naitwa Rajab, nipo Clouds.
Ndio.
Maombi haya ambayo mmewasilisha katika mataifa haya mawili, Marekani na Kenya, kama ikitokea mataifa haya yametupilia mbali maombi haya, sasa mnasafiri na ajenda ipi kuhakikisha kile ambacho mnakitaka kwa maslahi ya taifa kinafanikiwa, endapo Marekani wakitupilia mbali ama wakidharau hili ombi ambalo mmewasilisha, mnakwenda kufanya nini sasa?
Ndio. Ndio. Asante. Moja, sisi tumepeleka maombi haya, hoja zetu Marekani na Kenya kama platform. Unafahamu, ukitaka kuoa huwezi kuoa hata kama wewe unayemuoa ni rafiki yako wa muda mrefu, lazima upitie mshenga. Hatukuwa na sababu ya kutoka hapa kwenda Marekani kueleza hoja zetu kama kwanza upo ubalozi ambaye yupo mwakilishi wao hapa. Tumeona tumpeleke kwake. Ikatokea wakapuuza, wakaendelea kuwawezesha watu ambao wanahamasisha vurugu hapa Tanzania. Tutafuata taratibu zote. Tutafuata taratibu za kisheria, tutafuata taratibu za kibalozi za kidiplomasia, tutafuata taratibu za kihaki, hivyo tutapata ajenda. Hausemi kuhusu wewe uliochochea. Kwa hiyo sisi bro hatutawaacha. Tutakwenda nao ulalo ulalo kwa maslahi ya nchi yetu. Tutaenda ICC, tutawashtaki. Waitwe, wahojiwe kwa nini wamesababisha vurugu, wamechochea watu wakafa. Tunafahamu Maria amekimbia Nairobi, amekimbilia Scandinavia, tutamfuata. Kwa sababu mbele ya dunia hakuna nchi duniani inatetea magaidi. Hawa watu wana sifa za kuwa magaidi wa kutumia mitandao ya kijamii. Sababu zamani magaidi wanatumia mabomu. Wanatumia mabomu, sasa hivi wengine walikuwa wanatumia dini. Hawa jamaa wanatumia mitandao ya kijamii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,